Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi napenda kuongea na wanangu japo kwa uchache, kwa sababu kama kuongea leo sio muda wa kuongea zaidi. Wanangu Mkali na Aziza, kwanza kabisa nawapenda sana, kwa sababu jambo mlilolifanya, yani mlilolifanya, mimi nasema kwamba ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Yaani hata malaika wanalifurahia hili jambo. Naombea kwa Mwenyezi Mungu furaha iliyotumika kwamba siku nyinyi mliofunga ndoa basi ikaendelee ndani ya nyumba yenu. Na je, itaendelea vipi? Nyinyi kama mtakuwa na amani ndani ya nyumba, hamna migogoro, yani kuna yale magomvi yapo kama binadamu, lakini pendaneni kusameheana na kusameheana, sio kwamba utakuwa tumeshatukanana mwenzio kwamba hebu samehe, haiwezekani. Lakini unapokuwa umegombana na mwenzio, mrudie Mwenyezi Mungu. Unamrudia Mwenyezi Mungu kwa kitu gani? Unamrudia Mwenyezi Mungu kwamba tayari umeshaudhi mwenzio. Weka hasira pembeni, ingia kama ni bafuni koga, ukishamaliza tia mwili wako, ingia kwenye msala, muombe Mwenyezi Mungu, tia nia kwa haraka zako hizi za kumwomba Mwenyezi Mungu akutolee zile hasira. Na imani kabisa Mwenyezi Mungu, malaika wema wataingia ndani ya nyumba yenu. Lakini utakapoelekeza hasira, nini bwana, nini bwana, hapana, malaika wema watakuwa hawapo ndani ya nyumba yenu. Mimi nawatakieni kila la heri wanangu, Mwenyezi Mungu awazidishie baraka njema na amani tele, na kisha tupendeni zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Ndugu jamaa na marafiki, kwa pamoja, Mungu asifiwe sana. Au Mungu atupe baraka zetu wote kwa pamoja. Leo kwa siku ya leo, kwa kweli nitakuwa sio msemaji sana, kwa sababu najihisi kwamba kifua changu kama kimejaa pumzi ya furaha, ila nitajitahidi kidogo kutoa usia mawili matatu kwa ajili ya watoto wangu hawa. Kiukweli siku ya leo kwangu mimi ni siku ya furaha sana, na nasema ni kama siku ya kihistoria, kwa sababu Mkali ni mtoto wangu wa kwanza. Alafu kulingana na changamoto za dunia iliyo sasa hivi, leo nashukuru kwamba Mkali anampata pacha wake, mimi nikiwa bado napumua. Kwa kweli jambo hilo nasema mwanangu hongera sana. Lakini pia najua shughuli yoyote haiwezi kufanikisha bila watu. Natoa shukrani kwa watu wote kwa namna moja ama nyingine ambao wameweza kufanikisha shughuli hizi hapa. Lakini jambo lingine, nipende kuwasihi watoto wangu wale pale, Bwana Mkali na mwanangu nani Bi Aziza. Leo mimi nina watoto, manake nilikuwa na watoto wawili, leo nina watoto watatu. Mkali ameniletea pacha wake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi nina watoto watatu, kuna Mkali, kuna Selemani, kuna Aziza. Hawa ndio watoto wangu halali kabisa. Jambo ambalo nawahusia watoto wangu hawa ni kwamba ndoa wanasema kuna kuvumiliana, lakini kuvumiliana kuna vitu ambavyo vinasababisha uvumilivu na vyenyewe ambavyo navifahamu mimi kama mimi. Kwanza upendo. Nyinyi wawili lazima muwe na upendo wa kweli kabisa, kwa kila mmoja katika nafsi yake ampende mwenzake kwa nguvu zake zote. Na mimi kwa kufanya hivyo, Mungu anaweza akaleta katika maisha yenu amani, furaha, lakini yaani kwenye vitu vitatu hivi, amani, furaha na upendo, basi Mungu huwa anashusha riziki halali kabisa kwenu. Yaani mtapata riziki halali kwa sababu Mungu anapenda sehemu yenye amani, pasipokuwa na migogoro. Yaani Kwa dhati kabisa. Lakini kitu kingine namuhusia mwanangu Mkali. Nakushukuru sana leo umeniletea mtoto wangu pacha wako Aziza, mimi nampenda sana. Wewe Mkali, naamini katika makuzi yako umekuwa na sisi wazazi wako. Lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavihubiri katika maisha yetu kuhusu wewe kwamba kitu cha kwanza kwa kweli, kwanza mche Mungu. Yaani unapomcha Mungu ina maana hiyo itakuongoza wewe kuwa na upendo na binadamu mwingine wowote wale. Sasa basi, leo umempata pacha wako Aziza. Nataka uwe mche Mungu, uwe mcha Mungu kwa Aziza. Huyo sio malaika wa mbinguni. Huyo ni binadamu kama wewe. Naamini kukoseana, lakini suluhu ya kukoseana na kuweza kusawazisha mambo, yaani unapomkosea mwenzio, sema mke wangu samahani. Yaani samahani uweke mbele. Usije ukajiona kwamba kwa sababu mimi ndo mwanaume basi mimi ndo kila kitu. Hapana, utakuwa unamkosea mke wako. Naomba uwe na upendo wa dhati kwa mke wako. Kama nilivyokupenda mimi au kama tulivyokupenda sisi wazazi wako wewe, basi upendo ule sasa naomba uhamishie na wewe kwa mke wako. Mpende kwa nguvu zako zote, alafu mimi niko nyuma yenu, mimi nitawasapoti na mimi kwa nguvu zangu zote. Kwa sababu leo nina watoto watatu. Kuna Mkali, kuna Selemani, kuna Aziza. Kwa hiyo niseme na kushukuru sana mwanangu kwa kuniletea mtoto. Lakini pia sitakuwa na mengi sana jamani, nawashukuruni wote mliweza kufanikisha shughuli hizi. Nawashukuruni sana mwe na moyo huo. Jamani, naamini Mkali ana watu, na watu nimewaona. Mimi nilikuwa sijui kama Mkali ana watu ambao yaani wameshikamana kiasi hiki. Nilikuwa sijui, lakini leo imedhihirisha kwamba Mkali ni mtu wa watu. Naomba walio wakubwa muendeleeni kumlea Mkali, walio kwa wadogo zake basi endeleeni kumsikiliza kaka yenu Mkali. Lakini kikubwa zaidi naomba mshikamane kikweli kweli ili mambo yaende mbele. Asanteni.
Tulia mo, asante DJ. Wakina mama vigelegele na makofi mengi sana kwa baba mzazi. Baba nataka nikumbuke nyumbani, mama njoo tumpokee baba na familia, tuje, tuje familia, tuje. Mudi twende, tuende nyumbani, twende.